Shukuru mwana wa Mungu masaa haya ya asubuhi. Mungu wetu, ulisema tukuje katika nyumba yako siku ya leo, Mungu wetu, nasi ambao umetukirimia neema yako Mungu wetu, ni wakati ambao tunaenda kuanza ibada yetu, mwana wa Mungu. Naomba Mungu uanze na sisi, mwana wa Mungu. Tutakapomaliza Mungu wetu, tutakushukuru. Ambao bado wako njiani, Jehova Jire, waelekea mahali hapa kwa hekalu yako, harakisha nyoyo zao ili tupate kushirikiana kwa pamoja. Anza nasi Mungu wetu, tunakabidhi kila jambo mkononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru. Wimbo wetu wa kwanza ibada yetu ni wimbo 12. Wimbo 12. Twende asubuhi tukamwombe Mungu
Iwe fimbo ya kwendea safari ya mbingu, hata na usina jua kali sana ya mwamba wa kale, ombe na raha. Kisha na jioni tukiwa nyumbani, iwe kama nyumba yako, lango la mbinguni. Na usiku sana tuseme rohoni, tulalapo tuwe macho na wewe moyoni.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Karibuni kwa ibada yetu ya siku ya leo. Katika kitabu chetu cha sala ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu, tunafanya upya kwa njia za Roho wa Mungu. Yeye amejaa neema na huruma, akasiriki upesi, ni mwingi wa wafadhili daima, yu tayari kuacha kuadhibu. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayo amani moyoni. Ee Mungu, wewe u Mungu wangu, nami nitakutafuta kwa moyo. Roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Katika ukurasa wa 6, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Sote. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbingu zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, e Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha Sote kwa ajili ya utukufu. Utukufu huwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya. Napata sote tutaimba Zaburi 95. Sote tuseme, njooni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tumsujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngesikiliza sauti yake, na iwaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani. Wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa, hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele. Amen. Pate Zaburi ya
Zaburi yetu ya siku ni Zaburi 18. Zaburi iliyoamriwa kwa siku ya leo ni Zaburi ya 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi 25. Tutajibizana. Nitaanza kwa uwezo wa Bwana. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Ndipo nchi ilitikisika na mtetemeko kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Alizisimamisha mbingu, akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha, kuwa hema yake kumzunguka, giza la maji na mawingu makuu ya mbinguni.
Toka mwangaza uliokuwa mbele zake, ukapita mawingu yake makuu, mvua ya mawe makaa ya moto.
Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akatoa sauti, mvua ya mawe na makaa ya moto.
Akaipiga mishale yake akawatawanya, naam, umeme
Ndipo ilipoonekana mikondo ya maji, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. E Bwana, kwa kukemea kwako, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwako.
Alipeleka kutoka juu, akanishika na kunitoa katika maji mengi.
Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi.
Lakini Bwana alikuwa tegemeo langu.
Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami.
Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipia.
Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu.
Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala amri zake sikuiepusha nami.
Nami nilikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu.
Bwana amenipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu.
Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele vivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu la kwanza linapatikana katika kitabu cha Danieli, mlango ni ule wa 9. Danieli mlango wa 9 kuanzia ule mstari wa kwanza. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, namu hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Wala hakuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na mfalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Na hilo ndilo neno la Bwana. Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema huyu Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema Baba, ni wa neema kubwa. Ni wa neema huyu Yesu, ni wa neema kubwa. Ni wa neema kubwa, makubwa. Ni wa neema kubwa, neema kubwa. Basi somo letu la pili linapatikana katika kitabu cha Luka Mtakatifu kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule wa 10.
Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hilo ndilo neno la Bwana.
Ni wakati wa presentation, tukianza na watoto wetu wa Sunday school. Karibuni watoto, karibuni watoto.